Kwanini Iran inazuiwa kuwa na nguvu za nyuklia? Huenda ukawa umejiuliza swali hili.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon.
Iran cannot have a nuclear weapon.
A comprehensive long-term deal with Iran that will prevent it from obtaining a nuclear weapon.
Iran imekuwa na mpango wa tafiti za nyuklia kwa zaidi ya miaka 50 sasa, na mara zote inasema kwamba mpango wake wa nyuklia ni kwa matumizi ya kiraia pekee. Wataalamu wengi wa sera za kigeni wanaonya kwamba Iran yenye silaha za nyuklia itakuwa tishio kubwa kwa Israel na pia changamoto kubwa kwa maslahi ya Marekani na washirika wake wa Mashariki ya Kati. Baadhi ya wachambuzi wa kikanda wanahofu kwamba Irani yenye silaha za nyuklia inaweza kupata ujasiri zaidi wa kuendeleza sera za kigeni ama za kichokozi, si tu katika eneo hilo, bali pia ushirika wake unaokuwa kwa kasi wa kijeshi na kiuchumi na mahasimu wa Marekani kama China na Urusi. Hivi karibuni Iran imepatia Urusi mifumo mbalimbali ya silaha ikiwemo droni na makombora ili kusaidia majeshi ya Urusi yanayopambana nchini Ukraine. Kuna hofu pia upatikanaji wa silaha hizi kwa Iran unaweza kuchochea mataifa mengine ya kikanda kama Saudi Arabia kuanza kufuatilia mchakato huo, jambo ambalo linaweza kusababisha mashindano hatari ya silaha za nyuklia. Maafisa wa Marekani wanasema kuwa Washington itaitaka Tehran kuvunja kabisa mpango wake wa nyuklia na si tu kukubali vizuizi dhidi ya uwezo wa kutengeneza silaha kama ilivyokuwa mwaka 2015. Hata hivyo, wataalamu wengi wa nyuklia wanasema Iran haitakubali mpango wa aina hiyo kwa urahisi, hasa kwa kuwa mpango wa nyuklia ni moja ya silaha chache za kisiasa zilizobaki baada ya washirika wake wengi wa kivita, yani proxies, kudhoofishwa. Sasa swali linabaki, mashambulizi haya ya Israel yatasababisha Iran kuachana na mpango wa nyuklia ama yataongeza kasi ya Iran kutaka kujiweka salama kwa kuwa na silaha hizi?
Iran has tonight launched retaliatory strikes on Israel. Iran's Revolutionary Guard says it attacked dozens of targets, including military centers.
Tuandikie maoni yako hapo chini.